Meneja wa idara ya habari ya Simba Sports Ahmed Ally leo ameungana na mashabiki wa Simba Sports ambao walienda makao makuu ya klabu hiyo na kuzungumza kwa pamoja, ikiwa ni siku chache zimesalia kuelekea mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika ambapo wataikaribisha ASEC Mimosas Ivory Coast weekend hii hapa. Mashabiki hao pamoja na Ahmed Ally wameeleza kwamba sasa hivi wameamua kuungana kuiunga mkono timu yao na makundi hayaoni kama yanatija kutawanyika kiasi kwamba itakuwa na wabomoa zaidi badala ya kujenga.
Samanini kwa kuwachelewesha, mambo yalikuwa tofauti kidogo na ratiba ya awali, lakini nashukuru kwa uvumilivu wenu na hatimaye muda wetu umefika wa kuzungumza jambo letu. Leo tuna mkutano na waandishi wa habari ambao tumeuita Umoja Mkutano ama Umoja Press. Umoja Press maana yake ni kwamba ni mkutano wa wanahabari ambao unawahusisha mashabiki wale maarufu, mashabiki wa Simba wenye mvuto, mashabiki wa Simba wenye influence kwa mashabiki wenzao. Wapo wengi wenye mvuto, wapo wengi wenye influence, wapo wengi ambao wakizungumza wanasikika, lakini tumechagua wachache baadhi yao kuja kuwawakilisha wenzao, kuja kuzungumza na wenzao. Kubwa, tunaelekea katika mchezo wetu wa tarehe 25, mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Na leo ni siku ya Jumanne, zimesalia takriban siku 4 pekee kuelekea katika mchezo huu. Kwa hiyo kama Simba Sports Club tumeamua kuandaa mkutano huu maksusi kabisa kwa ajili ya kuwapa fursa mashabiki wetu na wenyewe kuzungumza kuelekea katika mchezo huu. Mchezo huu ni mchezo ambao unahitaji zaidi mashabiki kuja kwa wingi uwanjani. Mchezo huu ni mchezo ambao tunataka kuendeleza utamaduni wetu wa kujaa kwa wingi uwanjani kwa maana ya full house Benjamin Mkapa. Kwa kuwa tunahitaji full house Benjamin Mkapa, basi imetulazimu kuwachukua mashabiki kuja kuzungumza na mashabiki wenzao, kuwaambia kuhusiana na dhamira hii ya klabu ya kuwataka wao kuja uwanjani kwa wingi siku hiyo. Lakini dhamira nyingine ya pili ni kutambua mchango na kuthamini kazi kubwa ambayo inafanywa na hawa pamoja na mashabiki wote ambao wamekuwa wakiipigania Simba Sports Club. Hivi karibuni tumepata tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Sasa tuzo hii ni ya hawa na hawa wengine ambao wanawakilisha. Kwa hiyo kama klabu tumeamua kuandaa nafasi hii maalum kama kuwashukuru kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, lakini kwa kipekee kabisa kuwapa na wao platform rasmi ya klabu ya kuzungumza. Of course wanazungumza kila siku kwenye vyombo vya habari, lakini kwenye official platform haijawahi kufanyika, na kwa kuwa ni mabalozi wetu ambao wanaipigania Simba usiku kucha mchana kucha, tukaamua basi wacha tuwape official platform waje waizungumzie Simba yao, waje wazungumze na mashabiki wenzao, waje wahamasishe mashabiki wenzao kuelekea katika mchezo huo. Na tumechukua mashabiki kutoka kona mbalimbali. Wapo mashabiki wenye influence, lakini wapo viongozi wa matawi kutoka matawi mbalimbali, wapo watu kutoka maeneo tofauti tofauti ambao kwa pamoja tunakwenda kutengeneza kitu kinachoitwa Umoja Press. Kwa mimi langu lilikuwa ni kueleza tu dhamira ya jambo hili, lakini sasa twende tukamsikilize mmoja baada ya mwingine anatuambiaje kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 25 mwezi huu wa 11 saa 10 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Na hakuna kijiji ambacho kinakosa wazee, na mzee kwenye kijiji hiki ni Pasi Milioni. Kwa hiyo yeye ndo ambaye atatufungulia jukwaa hili la mashabiki wa Simba kuzungumza na mashabiki wenzao, na baada ya hapo atakwenda kuzungumza moja moja kwa wastani wa dakika isiyozidi 3 kutoa hamasa tu kuelekea katika mchezo wetu wa Jumamosi hii. Pasi Milioni, karibu, jukwaa ni lako.
We iko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba, iko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba, iko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba, iko ndani ya moyo
Yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tena tumekutana hapa. Nashukuru sana wanahabari, mmeonyesha mahaba, mapenzi ya dhati kwa timu yetu ya Simba Sports. Nikiwa kama almaarufu kwa jina la mzee wa mipasi milioni, mipasi mingi mingi, wa mipira sapeda, sijui pira Zuchu na nini. Kwa kweli nimefarijika kuelekea katika mechi yetu ya Jumamosi na ASEC. Ni mechi tafu, mechi nzito, lakini nikiwa kama shabiki ambaye naifuatilia sana timu yangu na nikiwa kama na baadhi ya mashabiki ambao wengi huwa wananielewa kwa kile ambacho nakiongea. Nilipata bahati jana ya kwenda kambini kwenda kuona kikosi changu ambacho kitakuwa kinapambana kuelekea katika mechi yetu na ASEC. Kwa kweli jana nimefarijika mno, nimelala vizuri mno, nimeona kila mchezaji anapambana kwa jasho na damu. Kwa kweli nimefarijika sana, na kila mchezaji niliokuwa naipata bahati kuongea naye ananiambia pasi milioni yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, amini usiamini, ASEC hatoki. Tunajua mmeumia, lakini sisi tumeumia sana. Nimeongea nao sana vitu vingi, kwa kweli nimefarijika na wamenitia morali. Kuanzia jana nilianza kula ile kisawasawa baada ya kuona kikosi changu jinsi kila mchezaji jinsi alivyokuwa anajituma. Kwa kweli nilifarijika mno. Target yangu wana Simba wakae waelewe kwamba Simba sisi ni timu kubwa barani Afrika, na ukubwa wa Simba utaonekana siku hiyo ya Jumamosi. Kwa kweli tumejipanga, tuko sawa sawa. Hiyo ni kwa wachezaji, na sisi mashabiki tuonyeshe, sababu sisi mashabiki ni wachezaji wa 12. Kwa hiyo nina imani kwa mashabiki wa Simba Sports wale wanaopenda mpira. Unajua sisi mashabiki wa Simba tunaupenda kwanza mpira, afu mengine huwa anafuatia. Nina imani kabisa tuonyeshe ukubwa wetu wa Simba Sports, tujae kwa wingi uwanja ule kama kawaida yetu. Sisi ndo wakae waelewe ule uwanja, sisi ndo tulifanya ukarabati. Ukarabati mkubwa umefanyika na Simba Sports, tumeleta marais wengi African Football League, nafikiri watu wameona mashabiki tulivyokuwa tumejazana. Sasa mimi nachoomba tu mashabiki wa Simba Sports tujazane kwa wingi, tupige uzi wetu mwekundu, aiza mweupe, lakini mwekundu ndio ule wenyewe ule kisawasawa. Tuje kwa wingi, tuje tuisupport timu yetu. Wachezaji wameniomba, bwana mzee wa mipasi milioni, jitahidi mashabiki waje kuisupport timu yetu. Kwa kweli mimi nachoomba mashabiki waje kwa wingi, tuje ule tuwaonyeshe watu kwamba ukubwa wa Simba uko wapi. Na ina imani watu hawatuamini macho yao jinsi tutakavyojaa ule uwanja, tutakuwa tuko full house. Sababu ule uwanja sisi ndio tumeuasisi mpaka tukaupa jina la Lupaso. Kwa vile Benjamin Mkapa mwenyewe katoka Lupaso na sisi Lupaso, na mimi ndio muasisi wa lile jina la Lupaso. Kwa hiyo nachowaambia waje kwa wingi, Lupaso ni uwanja wetu, wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Tutaangalia tupige pira la aina gani, aiza zuku mselebende au tupige pira kimulimuli, tutaangalia au watu njata njata au nini. Target yetu ni kupata matokeo mazuri, alama tatu na magoli ya kutosha. Kwa hiyo nachowaambia watu wana Simba wenzangu, tuje kwa wingi, tuje kwa wingi, tukate tiketi kwa wingi. Mzee wa mipasi milioni, mimi sina wasiwasi wa aina yoyote, na enjoy na fly kutokana na maelezo ya wachezaji wangu jinsi jana wamenitia morali wa hali ya juu sana. Kwa kweli nimefarijika sana, sina mengi kivile ndugu zangu wewe. Ya mengine na wachia mashabiki wenzangu wa Simba Sports, tuje kwa wingi, tuijaze Lupaso. Sina mambo mengi mengine, tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah.